Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe sana zaidi ya sana katika kipindi pendwa cha Nyota Zenu, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio yake ni saa 6 siku ya Jumamosi mchana. Kama ilivyo ada, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, pamoja nami naitwa Nor Isa wa Suleiman. Kamata kidole chako chochote ukipendacho. Baada ya hapo, bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakupa utabiri wako wa wiki na utajua mambo yako vipi kwa upande wako. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Leo tunaanza na utabiri wako wa vidole, kwa maana ya kwamba shika kidole chako katika vidole vyako vitano vya mkononi, au kama ikiwa aidha mkono wa kulia au mkono wa kushoto, kidole chochote kile ukikishika, nitakupa utabiri wako wa wiki hii au kukwambia mambo gani ambayo yanayoweza kujiri katika wiki hii. Sasa tuanze na kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie kwamba marafiki zako watakutisha na maamuzi watakayofikia bila ya kukujulisha. Hao marafiki zako hao watakutisha wewe na maamuzi watakayofikia bila kukujulisha, lakini bado wewe una nafasi ya kusimama peke yako. Bado wewe mwenyewe una nafasi ya kusimama peke yako, na taarifa ambazo utakazokuwa unaendelea kuzipata au kuzificha, hizo taarifa utakazokuwa unaendelea kuzificha sasa zimefikia mwisho wake. Jaribu sana uwe wazi mbele ya wengine ili uweze kupata usaidizi au uweze kupata ufumbuzi wa mambo ambayo unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo kama ikiwa umeshika kidole kidogo, ujue tu kwamba marafiki zako watakutisha na maamuzi watakaofikia bila ya kukujulisha, lakini bado una nafasi ya kusimama peke yako, na taarifa ambazo unazoendelea kuzificha sasa zimefikia mwisho, ni wakati wa kuwa wazi ili uweze kupata usaidizi. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha kati, cha pete ambacho ni cha pili, basi kuna mtu anatengeneza mazingira ya ushawishi kwako. Ujijue kwamba katika wiki hii kuna mtu anatengeneza mazingira ya ushawishi kwako, na ni vyema ukabaki kwenye msimamo wako kama ilivyokuwa awali. Jaribu sana usiyumbishwe, jaribu kubaki kwenye msimamo wako kama ilivyokuwa awali, na kuwa kwako karibu na watu wa rika lako au wa umri wako kutakuongezea nafasi ya kuwa na marafiki. Yaani ukae na watu wa umri wako, wasiokuzidi umri au wasiokuwa wadogo wako, watu ambao wa rika lako, kutakuongezea nafasi ya marafiki, na mmoja atakufaa zaidi maishani. Katika hao utakaokuwa nao kuna mmoja atakufaa zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo kama ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba kuna mtu, kuwa na tahadhari sana kwamba kuna mtu anatengeneza mazingira ya kushawishi kwako, na ni vyema ukabaki kwenye msimamo wako kama ilivyokuwa awali, na kuwa kwako wewe karibu na watu wa rika lako kutakuongezea nafasi ya marafiki, na mmoja katika hao marafiki anaweza akakufaa sana katika maisha yako. Kama ikiwa umeshika kidole cha kati, basi kuna mambo ambayo hutaweza kuyafanya peke yako katika wiki hii. Kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya peke yako, lazima uombe msaada. Kwa hiyo usijaribu kufanya jambo peke yako, lazima uombe msaada kutoka kwa watu wengine. Bila hivyo unaweza ukaendelea kukwama, utakwama katika mambo yako. Kila mmoja anaonekana kupendezwa na wewe, watu wengi wataonekana kwamba watapendezwa sana na wewe, na hali hii inaweza ikakufanya kuangukia kwenye chaguo baya. Kwa hiyo jaribu sana uwe makini. Kama ikiwa umeshika kidole cha kati, basi kuna mambo ambayo hutaweza kuyafanya peke yako, ni lazima kuomba msaada kutoka kwa wengine. Bila kufanya hivyo utaendelea kukwama. Kila mmoja anaonekana kwamba atapendezwa na wewe katika wiki hii, na hali hii inaweza ikakufanya kwamba ukaangukia kwenye chaguo baya. Kwa hiyo jaribu sana kuwa makini kwa kile ambacho utakachokifanya. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie tu kwamba wiki hii ni bora ukadharau mipango yote iliyokunyima nafasi hapo awali. Ile mipango ambayo ilikuwa imekunyima nafasi awali, achana nayo, idharau mipango hiyo. Na mpenzi wako au rafiki yako wa karibu anaweza kuwa msaada kwako. Mpenzi wako uliokuwa naye au rafiki wako karibu au mumeo au mkeo anaweza kuwa msaada kwako. Na hisia zako zinaonekana kuwa na nguvu ya kuzima hali ya hofu.
Zile hisia zako ulizokuwa nazo zinaonekana kwamba zinakuwa na nguvu ya kuzima hali ya hofu, lakini uwezo unakosekana kwa sababu ya kutokujiamini. Kwa hiyo jaribu sana kujiamini ili mambo yako yakae katika hali nzuri. Kwa hiyo kama ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie tu kwamba wiki hii ni vizuri ukadharau mipango yote iliyokunyima nafasi hapo awali. Mpenzi wako au rafiki yako wa karibu anaweza kuwa msaada kwako wewe katika mambo yako ambayo unataka kuyafanya, na ni vizuri ukadharau mipango yote iliyokunyima nafasi hapo awali. Hisia zako zinaonekana kuwa na nguvu za kuzima hali ya hofu, lakini uwezo unakosekana kwa sababu ya kutokujiamini. Kwa hiyo jaribu sana kujiamini ili mambo yako yakae katika hali nzuri. Na kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi unaonekana kwamba unaweza kushindwa kumuelewa mwenzako kwa sababu ya kuwa mbali naye. Unaweza kushindwa kumuelewa mwenzako kwa sababu ya kuwa mbali na huyo mwenzio. Ni wakati sasa unapaswa kuwa karibu na huyo mwenza wako. Mwenza wako anaweza kuwa mtu wako unayefanya naye kazi, rafiki yako au ndugu yako au jamaa yako. Na maamuzi ambayo unayolenga kuyatoa yanaonekana kuegemea upande mmoja. Yale maamuzi unayolenga kuyatoa yanaonekana kwamba yataegemea upande mmoja. Wengine wanaweza kujenga chuki kwako, kwa hiyo jaribu sana kuwapa nafasi. Watu wengine wanaweza kujenga chuki kwako, jaribu kuwapa nafasi katika kile ambacho utakachokuwa unafanya. Na kama ikiwa hukushika kidole chochote cha mkono wowote, hukushika kidole au labda kwa bahati mbaya mkono wako hauna kidole chochote, basi nikwambie tu kwamba utabiri wako kwamba uzoefu wako uliokuwa nao hauwezi kukusaidia kufikia maamuzi mazuri katika mambo ya maendeleo. Ni lazima kuwashirikisha wengine. Uzoefu wako uliokuwa nao hauwezi kukusaidia katika kufikia maamuzi, ni lazima kuwashirikisha watu wengine. Na jana haiwezi kufanana na siku ya leo, kwa maana kwamba siku ya jana au wiki ya jana haiwezi kufanana na wiki hii. Yaliyotokea awali yasikunyime nafasi ya kufanya yale ambayo unayaona kwamba yana maana kwako. Mambo yaliyotokea yasikunyime nafasi ya wewe kufanya yale ambayo unayaona kwamba yana maana kwako. Huo ndio utabiri wako kwa wiki hii. Kwa hiyo ni vizuri ukazingatia hayo na utaona mambo yako yatakwenda katika hali nzuri kabisa.
Baada ya kujuzwa mengi tu kutokea kwake bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani na nina hakika umepata picha ya wiki yako iko vipi. Wacha tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Tumerejea tena, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, Magomeni Mwembechai ndiko anakopatikana. Langu jina anaitwa Nor Isa wa Suleiman. Leo bingwa huyu anataka kutujuza ama kutupa tafsiri tofauti tofauti ama mbalimbali zinahusiana na masuala mazima ya ndoto. Kila mmoja anaota, nini anachokiota yeye ndo anajua, lakini kila mmoja ana nafasi ya kuota na kufahamu ndoto yake ina tafsiri gani, lakini huwezi kujua wewe mwenyewe mpaka uambiwe na watu kama hawa. Leo bingwa huyo wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati na mtaalamu wa nyota anakujuza sasa, ikitokea umeota uko na mwendawazimu maana yake nini? Lakini vile vile ataenda mbele zaidi, anataka kufahamisha kama imetokea wewe umelala na mwendawazimu, unaota umelala naye mwendawazimu, maana yake nini? Lakini aishii hapo. Kama umeota umepata pesa ama umepoteza, maana yake nini? Kila ndoto jamani ina maana. Nimesema hivi, wewe kwako ni kuota tu, lakini maana nzima atakujuza Maalim leo. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika vipindi viwili vilivyopita tulikuwa tunakuzungumzia kuhusiana na ndoto au tafsiri za ndoto kwa ujumla wake, na wale ambao walifuatilia mliweza kuelewa ndoto zipi ambazo zina maana na ndoto zipi ambazo hazina maana. Zile zenye maana tulisema kwamba ni zile ambazo unazoota kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 11 alfajiri, na zile ambazo hazina maana ni zile ndoto ambazo unazoota usiku mapema mara unapolala, au unazoota ukiwa na matatizo, la kwa mfano unaumwa au unaugua, au ukiwa umelala sehemu ambayo ina kelele nyingi, au ndoto ambazo unaota ikiwa chumbani kwako kuna television au kuna radio inawaka, zile ndoto ambazo hazina maana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Vile vile nikaweza kukufahamisha aina 11 ya ndoto. Nikakufahamisha aina 11 za ndoto na nilikupa ufafanuzi wake kuhusu hizo aina 11. Nilikwambia kuna ndoto za mchana ambazo hizi unaziota wakati wewe mwenyewe ukiwa uko macho mchana wala hujalala, unaota ndoto hizo za mchana, na nikakwambia kwamba athari yake ni kwamba zinaweza zikakusababishia madhara, ukaweza ukagongwa na gari ukapata matatizo, au mtu anakusemesha ukawa hujui. Nikakwambia vile vile kwamba kuna ndoto zingine, ndoto za uongo, aina ya pili ya ndoto hiyo. Aina ya tatu nikakwambia kuna ndoto za kufurahisha ambazo zinaitwa lucid dreams. Aina ya nne nikakwambia kuna ndoto za kutisha, ndoto za kutisha ambazo wengi wengi wenu mnakuwa na ndoto kama hizi, na ndoto hizi zinakutokea wakati ukiwa na matatizo. Kwa hiyo ukimaliza matatizo yako, basi ndoto hizi huwa zinaondoka. Halafu vile vile nikakwambia namna ya ndoto za kujirudia rudia, ndoto ambazo zinajirudia. Leo iko ndoto ile ile, kesho inakuja ile ile, na siku inayofuata inakuja. Kwa hiyo ndoto kama hizi nazo zipo katika mmoja wapo ya kundi hizo ndoto 11. Alafu nikakwambia kuna ndoto za kuponya kwa wale ambao wana maradhi, kuumwa athma au wana maradhi ya pumu au wana maradhi ya pressure. Kuna ndoto ambazo zikikujia zinakusaidia wewe katika kuondokana na maradhi hayo. Hizo zinaitwa ndoto za kuponya. Kuna ndoto zingine za kitume au wanasema prophetic dreams, ambazo watu wengine wanaota. Hata wewe hapo ulipo unaweza kuwa umemwotea mtu kafa, halafu yule mtu akafa, au ukamwotea mtu kapata utajiri, au yule mtu akapata utajiri. Hiyo inaitwa ndoto ya kitume, ndoto ambayo unaota inaashiria mambo gani ambayo yatatokea mbele yako au mbele yake, na mambo yale yanatokea, basi hiyo inaitwa ndoto ya kitume. Halafu aina nyingine ya ndoto ni ndoto za dalili, signal dreams, ambazo ndoto hizi ukiota hii ndoto inakupa ishara kwamba nikiwa na tatizo fulani, basi nikilisuluhisha lile tatizo kwa kutumia njia hii mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo unapewa ishara fulani ya kuweza kutatua tatizo lako, hiyo inaitwa signal dreams. Alafu kuna ndoto kubwa zinaitwa epic dreams, ambazo ndoto hizi unaweza ukaota hata kama ikiwa ni mwaka jana au mwaka juzi, lakini ukawa unaikumbuka ndoto hii, basi ndoto hii inaitwa epic dreams, ambazo ndoto hizi zinakuwa zinakaa katika kumbukumbu yako milele na milele, huwezi kusahau. Alafu kuna ndoto zinaitwa progressive dreams, ndoto mwendelezo, ambazo ndoto hii inaendelea endelea, kwa maana kwamba leo umeota mpaka sehemu fulani, kesho inaanzia pale pale ilipoachia jana, inakwenda kama vile sinema, inakwenda inakwenda, alafu baadaye inakupa maana nzima ya ndoto hii. Inaitwa progressive dreams au ndoto za kuendelea. Na kuna ndoto ya mwisho au ya 11 inaitwa mutual dreams. Hizi ndoto ambazo mnaota, mwenzako anaota ndoto hiyo hiyo na wewe unaota ndoto hiyo hiyo. Kwa hiyo ndoto hii nayo inakuwa ina maana yake, ndoto za mutual dreams ambazo mwingine yuko Morogoro kaota, au wewe labda umeota ndoto hiyo na mke wako akaota ndoto hiyo hiyo. Kwa hiyo hizi ndoto hizi zinakuwa zina maana yake. Hizo ni aina 11 ya ndoto. Kwa hiyo mpaka sasa utakuwa umeshajua ndoto zipi ambazo zina maana na ndoto zipi ambazo hazina maana, na aina 11 ya ndoto. Sasa hapa leo nimeweka tu ndoto kadhaa ili tuweze kujua namna gani unaweza ukatafsiri ndoto yako. Na ndoto hizi nimezichambua kutokana na maswali ambayo nimeyapokea kutoka kwa watu. Wamenitumia maswali yao ya ndoto. Kwa hiyo nikajaribu sasa kuyaweka hapa ili twende pamoja uweze kujua maana nzima ya ndoto ile ambayo inayokwenda. Kwa mfano huyu mtu, huyu bwana alikuwa anasema ameota yeye katika ndoto amepewa pesa. Amepewa pesa, ndoto ya pesa. Ameota amepewa noti halafu akashtuka. Aliota anapewa noti halafu akashtuka. Sasa anauliza, Maalim, nini maana ya ndoto hii? Kwa maana kwamba nimeota ninapewa pesa. Na wengi wenu hata hapo ulipo unaweza kuwa umeota usiku umepewa pesa, au umeota umelala kitandani kwako kuna pesa, au umeota umeingia sehemu ambayo kuna pesa nyingi zimekufunika zile pesa. Sasa huyu bwana alikuwa anataka kujua maana yake nini ndoto hii. Sasa tafsiri ya ndoto ya kuota unapewa pesa, maana yake ni kwamba utaaminiwa. Ukiota unapewa pesa, maana yake kwamba utaaminiwa. Pesa ni kitu ambacho adhimu, kila mtu anakipenda. Kwa hiyo ukiota unapewa pesa, maana yake utaaminiwa au utapewa dhamana uiweke, iwe katika biashara au iwe katika kazi. Hiyo dhamana utakayopewa wewe iwe katika biashara, maana dhamana yenyewe iwe ambayo inaweza ikaingiza pesa. Kazi inaingiza pesa, biashara inaingiza pesa, na mambo kama hayo. Kwa hiyo utapewa dhamana Utaaminiwa na utapewa dhamana uiweke aidha katika biashara au katika kazi. Na kama ikiwa umempa mtu kitu, kwa mfano umeota wewe sasa unatoa, huyu aliota amepewa yeye, kwa maana ya kwamba yeye atakuwa atapewa dhamana. Lakini ukiota wewe unampa mtu pesa wewe mwenyewe, au umempa mtu kitu au dhamana yoyote akuwekee, basi ujue kwamba kitu hicho au dhamana hiyo iko salama. Dhamana hiyo au dhamana yako ulikuwa umeiweka kwa mtu iko salama na utarudishiwa na mambo yako yatakuwa katika hali ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo ukiota unapewa wewe pesa, basi ujue kwamba utapewa dhamana uiweke. Lakini ukiota unampa mtu pesa au kitu cha thamani akuwekee, basi ujue kwamba hata kama ikiwa umemkopesha mtu, basi yule mtu uliomkopesha atakulipa. Kwa hiyo ukiota katika maana hiyo, basi ujue kwamba ile dhamana yako au pesa zako zile ziko katika hali nzuri. Hiyo ni aina mojawapo ya ndoto. Ya pili, kuna mwingine naye aliuliza ndoto nyingine ambayo nimeichambua hapa. Kasema kwamba hapendi jina lake litajwe. Anasema yeye ni mke wa mtu, lakini ameota katika ndoto yake anakutana kimwili na mtu ambaye amerukwa na akili au mwendawazimu. Sasa ndoto hiyo ikamtisha sana. Sasa anataka kujua nini maana yake. Anasema mimi ni mke wa mtu na nimeota kwamba nimekutana na kimwili na mwehu au mwendawazimu. Sasa ndoto hiyo imenitisha sana. Sasa maana yake anataka kujua nini. Sasa kumuona mtu ambaye amerukwa na akili katika ndoto ni ishara ya mafanikio ya kibiashara. Usione kwamba umelala katika ndoto unatembea halafu unamkuta mwendawazimu labda sokoni au ukamkuta labda katika sehemu yoyote ile, ukapata wasiwasi sana kwa au mwendawazimu mnapigana naye. Kwa hiyo kumuona mtu ambaye hana akili katika ndoto ni ishara ya mafanikio ya kibiashara. Utafanikiwa sana kibiashara, au utafanikiwa sana kikazi, au utapata mafanikio kwa kiwango cha jinsi ya matendo ya yule mwendawazimu. Kwa maana kwamba yule mwendawazimu akiwa mwendawazimu sana kabisa, basi mafanikio yako yatakuwa makubwa kabisa. Lakini mwendawazimu ukiwa kidogo tu, ule wa kuangalia kucheka kidogo yule, basi na mafanikio yako yatakuwa madogo. Kwa hiyo mafanikio yako yanaendana na ishara ya mafanikio au ya biashara, kiwango cha jinsi ya yule mwendawazimu, kama amepoteza akili sana. Kuna wendawazimu huko aina nyingi. Kuna wengine unamkuta kidogo anakuwa mtu yuko very smart, mwendawazimu wake wa kawaida, kavaa vizuri, anazungumza na wewe, lakini akili zimeruka. Kwa hiyo yule anakuwa yuko kidogo. Lakini kuna mwingine unamkuta kabisa yuko katika jalala la takataka, analala pale pale, au anafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Unajua kabisa huyu kwamba huyu sio huyu mwendawazimu tena ule wa kukithiri. Kwa hiyo ukiota katika ndoto mwendawazimu wa hali hiyo, basi mafanikio yako yanakuwa makubwa. Na kwa vile umeota sasa, namwambia huyu ambaye alikuwa amenipa hii ndoto, kwa vile yeye kaota anakutana kimwili na mwendawazimu, basi ni ishara kwamba atapata mapenzi makubwa kutoka kwa mume wake. Kwa maana ya kwamba atapata mapenzi makubwa kutoka kwa mume wake. Sasa mapenzi yenyewe yanategemea kama yule mwendawazimu alikuwa mwendawazimu sana, basi mapenzi yatakuwa makubwa zaidi. Lakini akiwa mwendawazimu wake ulikuwa kidogo, basi na mapenzi yatakuwa kidogo. Hiyo ni ndoto ya kuota umekutana na mwendawazimu. Huyu mwingine naye akanitumia message yake, anasema ameota yeye akiwa na watoto wake halafu na mke wake na anacheza ngoma, na wakati anacheza ngoma watu wanamwangalia. Mke wake akamkimbilia pale alipokuwa, akamwambia, bwana, mbona unacheza bila nguo? Alipojiangalia akajikuta kwamba hana nguo kweli, akakimbia akiwa amefadhaika sana. Sasa nataka kujua tafsiri yake nini, maana yake nini ndoto hii. Huyu bwana huyu yeye ameota anacheza ngoma, na katika kucheza ngoma amejiona kwamba hana nguo. Sasa tafsiri yake inakuja katika maana nyingi. Ndoto aina hii ina mambo mawili, yana tafsiri tofauti. Kwanza, kucheza ngoma. Ukiota unacheza ngoma na wanaokuangalia ni watu wa familia yako tu, basi utapata habari ya furaha. Lakini kama ndoto hiyo alikuweko mtu wa nje ambaye alikuwa anakuangalia, basi tafsiri yake inabadilika na kuwa balaa na janga mbele yako. Alafu kuota kwamba huna nguo mbele za watu, basi na ukaona haya au ukakimbia au ukajaribu kujistiri, basi hiyo ni dalili kwamba utapoteza fedha au utapoteza mali. Kwa hiyo tafsiri yake zinakuwa mbili, kwamba kwanza atapata habari ya furaha, lakini kuna hatari ya kupoteza mali. Tafsiri ya pili ni kwamba kuna balaa au janga mbele yake na atapoteza mali. Sasa ni juu yake huyo muotaji kukumbuka aliyohudhuria ngoma alikuwa nani, na anaweza kupata jibu.
Na hakika umepata kujuzwa mengi tu, umepata kufahamu maana ya ndoto ambazo bingwa huyu leo ameamua kukujuza tafsiri yake ni nini, hasa katika masuala mazima ya mwendawazimu. Umeota umelala naye mwendawazimu, umejuzwa maana yake nini. Lakini kama umeota umekutana naye mwendawazimu, umejuzwa maana yake nini. Na vile vile umeota umeokota pesa, maana yake nini. Na hakika utakuwa umepata faida ya kutosha tu. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Langu jina naitwa Nor Isa wa Sleman. Niko na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Tunaendelea na mengi ambayo amekuandalia siku ya leo, na sasa tunataka tutazame maana nzima ya majini, habari za majini kwa ujumla. Jamani, jini ni nani? Ameumbwa vipi? Anakula nini? Anafanana vipi na binadamu? Hayo ni maswali ambayo kila mmoja atakuwa nayo kichwani mwake, lakini majibu ya maswali yetu yote tutapata kwake bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein yuko hapa leo kutupa majibu ya maswali yetu tunayojiuliza. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, pamoja na ndoto ambazo tutakuwa tunakusimulia kila wiki, sasa tunaingia katika habari nyingine kabisa, kwa sababu kuna watu wameuliza maswali mengi kuhusu mambo ya majini na tumeona kwamba ni vizuri kuwajulisha. Sasa hebu nikwambie, majini ni kina nani? Majini ni viumbe ambao wameumbwa kwa moto na walikuwa wakiishi duniani kabla ya binadamu miaka milioni nyingi iliyopita. Hawa majini hawa ni viumbe ambao wameumbwa kwa moto na walikuwa wakiishi katika dunia miaka milioni nyingi iliyopita. Viumbe hawa majini hawa wana tabia mbili kubwa. Tabia ya kwanza ya kibinadamu, kwa maana kwamba wanakuwa wao wanaweza kufanya mapenzi, wanazaa, halafu wanakufa. Hiyo ni tabia ya kibinadamu. Tabia nyingine ni ya kimalaika, ambayo ni kwamba wana uwezo wa kujigeuza katika umbo lolote wanalotaka, na vile vile wanaruka na kwenda wanakotaka au kupita wanakotaka bila kutumia chombo chochote. Hiyo ndio tabia mbili za kibinadamu za majini. Tabia ya kwanza ni ya kibinadamu. Binadamu anakula, anazaa, anakutana na mwenzake kimwili, alafu anakufa. Alafu ya pili ni ya kimalaika ambao wanaweza kujigeuza katika umbo lolote wanalotaka, na vile vile wanaruka na kwenda wanakotaka au kupita wanakotaka bila kutumia chombo chochote. Hiyo ni tabia mbili ambazo walizokuwa nazo majini. Taifa la majini ambalo kama sisi taifa letu la Tanzania, taifa la majini limegawanyika katika makabila milioni 72. Wako katika makabila milioni 72, na wana uwezo hawa majini wa kujifunza lugha yoyote wanayoitaka. Akitaka lugha yoyote anajifunza, na mambo yote anayotaka anaweza kujifunza. Alafu vile vile, ili ambalo nataka ulifahamu, idadi ya majini kwa kila binadamu mmoja kuna majini 300. Kwa maana ya kwamba kila binadamu mmoja basi kuna majini 300. Kwa mfano sasa hapa Tanzania labda uangalie Watanzania tuko labda milioni 40. Sasa milioni 40 piga ile hesabu yako mara 300, utapata idadi ya majini wanaoishi katika nchi yetu. Na wanaishi katika miti, wanaishi katika majangwa, kwenye mapango na sehemu za misitu mikubwa. Majini wako aina mbili. Kuna maruhani na kuna mashetani. Watu wengi wanachanganya hii. Kuna maruhani na kuna mashetani. Maruhani ni majini wema ambao wanamtii Mwenyezi Mungu na wanawasaidia binadamu katika mambo mengi. Na mashetani ni majini waovu ambao ni wakorofi na wanawaletea watu madhara na matatizo mara kwa mara. Kwa hiyo ukisema jini, jini manake ni general name kama vile binadamu, lakini kuna maruhani halafu kuna mashetani. Maruhani ni wale wazuri ambao wanakusaidia binadamu katika mambo yako, alafu kuna mashetani ni wale ambao wabaya wanaokuletea matatizo au wanaoleta matatizo katika mambo mengi sana. Kwa hiyo ujijue kwamba hawa majini wako katika aina mbili. Maumbile yao yakoje hawa majini hawa? Hawa majini wana maumbile makuu matatu. La kwanza kabisa ni maumbile ya nyoka. Nyoka anaweza kuweza kunyoka kupita bila kukawa ni jini. Umbile kuu la pili ni umbile la nge, na umbile kuu la tatu wanakuwa katika maumbile ya mbwa. Nyoka au nge au mbwa. Na kuna majini ambao hawana maumbile yoyote, na hawa shughuli yao ni kuruka hewani na kuzunguka zunguka na kusafiri kule na huku na huku kwa mara moja, yani kufumba kufumbua tu ashafika kule anakokwenda. Kwa hiyo ujue tu hata wachawi au watu wabaya huwa wanawatumia hawa majini katika kufanya mambo yao. Mfano, mchawi akitaka kwenda pahali fulani, basi hawezi kwenda yeye mwenyewe, lazima amtumie jini fulani, ambayo hiyo tutakuja baadaye tutakuelezea jini gani ambaye anamchukua mtu gani kumpeleka mahali fulani. Kwa hiyo mchawi naye wachawi nao wanawatumia majini katika kufanya mambo yao. Kwa hiyo ujue kwamba maumbile yao yako aina kuu tatu. Ya kwanza ni nyoka, ya pili ni nge, na ya tatu ni aina ya mbwa. Na kuna wengine hawana maumbile yoyote kabisa, ambao hata ukiona sura zao wanatisha kabisa, huwezi kumwangalia kabisa hivi hivi. Halafu wanakula chakula chao, na hao majini chakula chao kikubwa kabisa ni kinyesi cha farasi na vile vile mifupa na kinyesi cha farasi. Na wengine wanakula moshi au ubani, na kuna wengine wanapenda kunywa damu. Kuna wakati mwingine panatokea ajali, basi jini iko pale anasababisha ajali pale ili aweze kunywa damu. Kwa hiyo chakula chao kikubwa ni mifupa au kinyesi cha farasi au moshi wa kawaida, ukichoma ubani ule moshi wanakula ule, au wanakunywa damu. Na wanapokula au kunywa wao basi huwa wanatumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo majini wazuri ndio wale ambao wanakula mifupa mizuri na kuachia mifupa mibaya na michafu, wale majini wabaya au mashetani. Kwa hiyo wale wazuri wanakuwa na mambo mazuri na wale wabaya wanakuwa katika hali mbaya. Huu ni mwendelezo tu wa habari ya majini na tumeanzia hapa, lakini tutakuja kukwambia mambo mengi sana. Unaweza kuwaona majini kama ukitaka kuwaona, unataka kuona namna ya kumuona jini utafanya nini, kama namna gani majini wanavozaa, kama ikiwa majini wanakufa vile vile, na marafiki wa majini kina nani, sura zao hao majini na mashetani ziko vipi, tunaweza kuwaua majini kama unataka kumuua jini vile vile, unaweza ukawatumia hawa majini kama unataka kuwatumia, au uadui kati ya majini na binadamu ulianzia wapi na kwa nini umefika huko, na unaweza kujikinga nao namna gani hawa majini. Basi huo ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinavyokuja, tunaweza tukakuelewesha. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi chetu cha Nyota Zenu ili uweze kuwajua majini wako aina gani.
Mtazamaji wa Channel 10, kila lenye mwanzo alikose kuwa na mwisho, lakini kikubwa tunachoweza kujivunia leo kutokea kwake bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, ametupa picha kwanza ya maana ya ndoto, lakini vile vile katika masuala mazima ya majini. Lakini vyote hivi amebakiza viporo vingi tu ambavyo sisi bado tuna mahitaji mengi ya kufahamu. Yote haya utayapata wiki inayokuja, kwa maana ya wiki ijayo atatupa mwendelezo wa masuala mazima ya ndoto, lakini vile vile habari za majini kwa ujumla. Langu jina naitwa Nor Isa Suleiman. Mpaka wiki ijayo, kwa pamoja tunakuambia alamsik.